Hakikisha moyo wako unamwamini Mungu. Hakikisha moyo wako unakabidhi kazi zako, mawazo yako, mipango yako kwa Mungu. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Mungu. Manake do your part, lakini make sure Mungu kwanza. Kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza, Biblia inazungumza kabla ya mambo yote nataka sala na dua na maombezi na shukurani vifanyike kwa ajili ya watu wote. So kabla hujaanza shughuli zako za kiuchumi, omba Mungu. Kabla hujaenda ofisini, omba Mungu. Kabla hujatengeneza faida, omba Mungu. Jenga tabia ya kuanza na Mungu kwanza. Niliwahi kujifunza habari za watu wawili, lakini hasa mtu mmoja, jinsi gani alivyotegemeza maisha yake kwa Mungu na Mungu alivyomsaidia. Wachilia kwenye Biblia ambapo tunajifunza maana yake wanawake ambao Mungu aliwahi kuwasaidia. Kuna mama mmoja Mshunemi. Biblia inazungumza habari ya mama Mshunemi, mama mwenye uwezo mkubwa wa kifedha kwenye Wafalme sura ya 4 mstari wa kwanza. Inazungumzia habari ya mwanamke mjane aliyefiwa na mmewe. Mungu alimbariki akamwambia, una nini? Sina kitu. Chukua chupa ya mafuta haya, nenda kauze. Alipouza alipata pesa. Bila Mungu mama asingechomoka kwenye madeni. Anza na Mungu kwanza. Lakini kwa kina baba ni wengi ambao Mungu aliwahi kuwasaidia kutengeneza faida. Petro aliwahi kwenda kuvua samaki usiku kucha kupata kitu. Halafu akakutana na Bwana Yesu, akamwambia Petro, niazime boti yako. Akamwazima boti yake, akafanya kazi. Alipomaliza akamwambia Petro, nenda pale katupe nyavu zako pale, utapata samaki wengi sana. Biblia inatuambia Petro alivua samaki wengi mpaka chombo kikawa kinazama. Uliwahi kuwaza Mungu anakubariki na wateja mpaka unaelemewa, unashindwa kuamudu? Have you ever thought about that? Uliwahi kuwaza watu wanakuja dukani wananunua vitu vyote, inabakia mashelfu hayana kitu? Uliwahi kuwaza wateja wamekupa pesa nyingi, mfuko wa huku umejaa, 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 mpaka unaenda kuzificha kwenye magunia. Mungu anaweza. Haleluya. Lakini lazima uanze na Mungu kwanza. Kuna mtu mwingine anaitwa Isaka. Biblia inasema alipanda kimoja akavuna mara 100. Ni Mungu. Kuna mtu mwingine anaitwa Ibrahim. Kwenye Mwanzo 13 mstari wa 2, Biblia inatuambia naye Abraham alikuwa ni mtu tajiri sana. Uliwahi kuwaza Mungu anatamka baba wa imani ambaye ni tajiri? Umewahi kuwaza iko kitu? Yule mama Mshunemi, Biblia inatuambia alimshurutisha Elisha. There was a rich and influential lady. Hebu mwambie mwenzako, you are rich and influential. Mi sijui elimu zenu, unajua Kiingereza, hujui shauri zako. Alitokea mwanamke tajiri mwenye cheo, ndio Biblia inavyosema. Fikiria mwanamke tajiri na mwenye cheo. Halafu Biblia inatuambia yule mwanamke alimuona mwanaume mmoja anapita kule. Alikuwa anamuona tu anapita anapita. Alichokifanya, Biblia inatuambia akaenda kwa mmewe, akamwambia kuna jamaa mmoja namuona anapita pita kule, na hisi yule ni mtu wa Mungu, nitamleta aje kukaa hapa nyumbani.
Ile hadithi kila nikiwazaga nasemaga huyu mama alikuwa very bold, very courageous. Wewe unaweza ukamchukua mwanaume mtaani ukamleta aje kulala nyumbani kwa vurugu mechi itakayotokea si ya kawaida. Biblia inasema akaenda mtaani yule mwanamke akamkamata Eliya akamshurutisha. Manake yule Elisha alikuwa hataki, anakataa, anamwambia yule mama, anamwambia bwana twende nyumbani. Yule mtumishi anamwambia siendi. Bwana twende, siendi. Biblia inasema alimshurutisha, unapenda hupende, mimi nakuchukua unaenda nyumbani kwangu na utalala nyumbani kwangu. Mama alikuwa tajiri. Wangapi hapa mwenye ubavu nyinyi wa kumchukua mwanaume tu huko mtaani anahubiri Injili ukamleta nyumbani? Subutu. Kuongea naye tu hapa unaogopa. Kuongea inaweza ikawa changamoto, lakini si tunaambiwa huyu alimshurutisha, ni mwanamke tajiri, lakini alianza na Mungu. Sasa Mungu anaweza kukusaidia wewe na mimi. Kuna jambo nalitamani nikufundishe. Isaya 48:17. Biblia inasema, Isaya 48:17, Bwana Mungu mtakatifu mkombozi wako wa Israeli asema hivi, mimi ni Mungu nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye katika njia ikupasayo. Kama una simu ama una Biblia, naomba ufungue, kwa sababu ni kitu ambacho watu wengi makanisani hatukiwazi kwamba Mungu ana uwezo wa kukufundisha kupata faida. Isaya 48:17, Biblia inasema very clear, Mungu anafundisha watu jinsi ya kupata faida. God teaches us how to make money, how to make profit, how to get good return from your business, from your activity, from your job. Ndivyo Biblia inavyosema. Isaya 48:17. Wengi tunamjuaga Mungu mponyaji. Tukifika wakati wa chakula tunaombea chakula. Mungu tunaomba bariki chakula chetu, tunaomba bariki vinywaji vyetu. Ikifika wakati wa jioni, Mungu tunaomba ubariki, tunaenda kulala, tusaidie, tulinde. Wangapi wanamuombaga Mungu jinsi ya kutengeneza faida? Nyosheni mkono. Mnasema kwa kweli nimesimama kumwomba Mungu leo jinsi ya kutengeneza pesa tu kwa faida. Nyosha mkono. Usiogope. Asante. Mmoja, wawili, watatu. Mungu awabariki. Tuwapigie makofi yao. Sasa kitu kingine ninachotamani na wengine tukifanye, jifunze kumwomba Mungu akufundishe jinsi ya kutengeneza faida. Kama unavoombea chakula, kama unavoombea ulinzi, kama unavoomba unapoenda kazini, muombe Mungu, ninauza bidhaa, nisaidie niuze bidhaa gani, nitoe huduma gani, na ninatengeneza faida kiasi gani. Just pray. Kwa nini? Ni wajibu wa Mungu kukufundisha wewe jinsi ya kutengeneza faida. Usipomwambia anakaa kimya. Kwa nini? Kwa sababu ufahamu wako wa Mungu umeishia kwenye mambo ya kiroho, hauja extend kwenye mambo ya kiuchumi. Asante sana. Kwenye skrini pale unaona andiko linasema, Bwana mkombozi wako mtakatifu wa Israel asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate, halafu nikuongozaye katika njia. Mungu ana uwezo wa kukufundisha upite wapi usipite wapi.